Kuna msimamizi ule wa saa 2.
Sasa wewe kuna nani au kuchukua matukio ya jeneza nini?
Kwa hiyo tunaomba tu utulivu. Kama tulikuja kumsindikiza, tuache fujo, tuache ile mambo ya ulevi. Na sasa ndugu yetu hapa.
Toka kwanza pale, sogea kwanza.
Tuache fujo.
Amen.
Amena. Basi tunaomba nyimbo moja kule, baada ya nyimbo moja tutafanya kazi ya kupandisha mhubiri.
Aimbe kwa haya. Ngoma zote ziko na password.
Utakusaidia dada.
Baba, mpatie nguvu na hodari ili afanye kazi ya kunena neno lako. Tunaamini sifa enzi Baba, utakurudilia. Neno tutakalofanya kazi ya kulisikia lisipite bure, zidi kutuongoza Ili Mungu wetu na Bwana wangu tuzidi kutimiza mapenzi yako. Tunaamini sifa enzi Baba. Hatuna mengi haya tu ya kuja kupeleka mhubiri pamoja na sisi wasikiaji. Tunaacha yote mbele zako, ni katika jina lako Kristo nikisha kulia hivyo, amen.
Sawa, ninafahamu kwamba tunakutanika hapa ni kwa ajili ya ndugu yetu aliyetuacha katika sehemu ya mwili, sababu tulimpenda sana, tukamjali, na tuliposikia taarifa yake kwamba anatoweka mwili, ilitupatia shauku ya kuja kushiriki pamoja hapa kwa ajili ya maombolezo.
Ndio.
Basi tutaongea neno fupi, neno la Mungu, kwa sababu ya kifo. Njoo teme yetu kifo. Amena.
Amena, amena.
Mwalimu atatusomea kitabu cha Ezekieli 18:20.
Tunasoma kitabu cha Ezekieli 18:20.
Atusikie huko jamani. 18 ngapi? 20. 18.
Tunasoma kitabu cha Ezekia 18:20.
Soma mwalimu.
Kila mtu hatahukumiwa kwa dhambi zake mwenyewe ni kichwa.
Ni kwamba kila yeyote yule atahukumiwa ni kwa mabaya yake, ni kwa dhambi zake yeye peke. Soma.
20 nasema hivi: nafsi inayofanya dhambi itakufa.
Kwamba nafsi inayotenda dhambi ndio ile nafsi itakufa. Baba hatachukua dhambi ya mwana, wala mwana kuchukua dhambi ya mwana.
Mwana hatabeba uovu wa baba,
Mwana hatachukua uovu wa baba,
wala baba hatabeba uovu wa mwana.
wala baba hatabeba uovu wa mwana. Shuka.
Haki ya mwenye haki itakuwa juu yake,
Ndio. Haki ya mwenye haki itakuwa juu yake. Endelea mwalimu.
na uovu wa mwovu utakuwa juu yake.
Uovu wa mwovu utakuwa juu yake. Shuka.
Lakini kama mwovu hakigeuka toka dhambi zake zote alizozitenda na kuchunga sheria zangu zote na kutenda hukumu na haki, hakika hataishi.
Ndio. Ndio. Ni kwamba mtu unapotenda uovu maisha yako yote, lakini nafikia hatua unafanya maamuzi ya kuacha, Mungu atakusamehe na utapata kuishi tena. Shuka mwalimu.
Ndiyo, dhambi zake zote alizozifanya hazitakumbukwa juu yake.
Zile dhambi zake zote ambazo ulifanya kabla hujajua sauti, Mungu hatahesabia kitu, kwa sababu ulijikuta na ukatubu. Mungu anakusamehe. Malizia mwalimu.
Dhambi zake zote alizozifanya hazitakumbukwa tena juu yake.
Shuka chini.
Kwa haki aliyoitenda ataishi.
Shuka mwalimu, endelea.
Mimi ninafurahi kwa kufa kwa mwovu.
Huko uliko pale.
Mimi ninafurahi kwa kufa kwa mwovu.
Amena.
Amen.
Mwenyezi Mungu yuko nauliza swali.
Amena, amena.
Je, yeye anafurahi kwa kufa kwa mwovu?
Bwana Mungu anasema, na si zaidi ageuke toka njia yake na kuishi?
Kumbe Mungu anataka tu mtu ageuke. Kama ulikuwa unazamilia muovu fulani, achana nayo, ugeuke upate kuishi.
Lakini kama mwenye haki akigeuka katika haki yake na kutenda uovu na kufanya sawasawa na machukizo yote ya mwovu anayofanya, ataishi?
Amena. Sasa wewe unajikuta mwenye haki, maisha yako yote ulitenda haki, lakini unafika hatua unasema, nishatumikia Mungu miaka mingi, hii inanitosha, ingawa sasa nikule luyenge. Unaingia muovu. Wakati unaingia muovu, lazima hapo utakuwa umejichafua mwenyewe na utaenda kufa. Mungu hatasabia ile mema yako yote yenye ulifanya kipindi cha mbele, atahesabia pale kumwisho wako. Amena. Mwalimu shuka.
Matendo yake ya haki aliyoyatenda hayatakumbukwa hata moja
Hata tendo moja nzuri ambayo uliitenda hapo kabla haitakumbukwa tena, kwa sababu uligeuka ukageukia uovu.
katika kosa lake alilolikosa.
Acha kile kitabu mwalimu, tupatie sasa kitabu cha Mwanzo sura 4.
Ndio papa. Tunasoma kitabu cha Mwanzo sura 4.
Soma.
4 tunaanza 1.
Moja na shuka tu pale.
Wana wa Adamu ni kichwa.
Tunasikia andiko hapa ya Mwanzo sura yake ya 4 mstari wa kwanza kushuka pale. Inasema wana wa Adamu. Tukisema wana wa Adamu tunajua habari ya Kaini na Abeli. Shuka mwalimu.
1 anasema hivi: mwanamume alijua Hawa mke wake, akachukua mimba akazaa Kaini, akasema nimepata mume kwa Bwana.
Shuka, endelea.
Akazaa tena ndugu yake Abili, na Abili alikuwa mchungaji kondoo, lakini Kaini alikuwa mlimaji udongo. Siku zilipopita, Kaini akapeleka ya matunda ya udongo kwa Bwana.
Ishia pale. Amana. Kama tunasikia habari ya Kaini na Abeli, tunaenda kuangalia mwanzo wa kifo. Mtu wa kwanza mwenye alikufaka kuonja udongo hii ni kutokea wale watoto wawili, na sababu ya kifo ilikuwa kulingana na sadaka ambayo walienda kuitolea Mungu. Sadaka ile walipopeleka, mmoja akapeleka ya kwake na mwingine akapeleka ya kwake. Lakini katika hizo mbili kuna ya mmoja ambayo ilichukuliwa na ingine ikakataliwa. Amena.
Amen.
Sasa ulimwenguni kote ukitosha tu habari ya Kaini na Abeli, uulize nani muovu mwa wawili, na mtoto mdogo atakwambia Kaini ndio muovu. Lakini kama Kaini alikuwa muovu, kwa nini Abeli alikufa? Akaacha kazi zake, biashara zake, akaacha vyote, akakuja kushirikiana pamoja huku. Lakini kiajabu, unapofika huku tunataka kurudia, tuache na mlaani hapa kwamba ulitoka kumavumbi na unarudi kumavumbi. Ile tubadilike. Tulikaririshwa tu neno. Kumbe ujumbe kwetu ni kwamba unapoambiwa jambo lolote lile kupitia maandiko matakatifu hii, fuatilia, uliza swali pale kwenye ukuelewa, watakuelewesha kuliko kukaririshwa tu na kitu unakijua maana yake unakaririshwa tu vile vile. Amena.
Amen.
Tunakaribisha maswali kule. Basi tunaomba vijana hodari washuke ndani hapa.
Tufanye huduma za Bwana Mungu wetu, Mungu Baba, Bwana wa majeshi. Tufanye huduma za Mungu wetu, Mungu Baba wa majeshi, atufariji sisi tufanye huduma kwa nguvu na kwa ili tupewe ujira huo ni ujira wetu.
Amena. Hapa tunakaribisha familia, kama kuna neno sogee. Familia.
Haleluya. Amen. Hatuna la ziada isipokuwa ningependelea kukazia yale yale ambayo tuliongea kule nyumbani ya kwamba siku ya tatu ndio siku ambayo tutatenda msiba. Kwa hiyo tunawaombeni ndugu jamaa na marafiki tuwepo sote siku ile. Ijapokuwa tutatenda msiba siku hiyo ya tatu, hatujasema ya kwamba kesho, kesho kutwa tusiwepo. Hapana. Msiba unaendelea na siku hiyo ndio siku ya kutinda msiba. Pia la mwisho ni kusema ya kwamba tunashukuru ndugu jamaa na marafiki pamoja na kijiji kwa msaada wote mliotutendea. Nilitanguliza kusema ya kwamba jinsi tulivyo sisi hatungiweza kazi hii, ijapokuwa tu watu 17, lakini kazi ilikuwa ngumu kwetu. Asanteni sana na karibuni nyumbani kwetu. Asante. Haleluya.
Amen, amen. Sisi Mwenye huduma.
Maisha wakatalia ange ange ange. Zimisha kwa kamera pite.
Niachilie kwanza. Azimisha kamera.
Nitamtumikia Bwana yawe maishani mwangu. Nitamtumikia Bwana